Na kufuatia shambulizi la kigaidi lililoua zaidi ya watu 20 mjini Nairobi wiki iliyopita, serikali ya nchi hiyo imetoa wito wa kutekeleza kwa mfumo wa nyumba kumi unaosaidia majirani kujuana. Nchini Tanzania, mfumo wa nyumba kumi umekuwa ukitumika kwa miaka mingi sasa na unaelezwa umesaidia pakubwa shughuli za ulinzi na usalama. Mwandishi wetu Idi Uwesu anaangalia mfumo huo nchini Tanzania.
Ni mfumo wa kusaidia shughuli za utawala katika ngazi za chini za serikali za mitaa. Wajumbe hawa ambao kwa sasa jukumu lao ni kusimamia familia 50 tofauti na nyumba 10 za hapo awali, wana wajibu wa kuhakikisha wana taarifa zote za kila familia na watu katika eneo husika.
Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuna ulinzi na usalama katika maeneo yake ya zile nyumba 50 unaimarika. Unaimarikaje? Kwa kuona kwamba kila anayeingia katika eneo lake anamjua amekuja kufanya nini, atakaa kwa muda gani, na nini kilichomleta pale, na ni nani anawajibika kwake.
Wakazi wote si rahisi sisi kama viongozi wa mtaa tukawatambua. Ina maana yule mjumbe akipewa nyumba zake aidha 20 ama 50 ama 10, anaweza akawatambua wakazi wa eneo husika. Na kila mjumbe ana taratibu zake, mfumo wake atakaotumia yeye mwenyewe kwamba atatumia mfumo gani ili aweze kuwatambua nani anakaa nyumba gani, nani ana nyumba kwa gani. Pia inaturahisisha sisi kama viongozi wa mtaa, nikija ndani ya mtaa kumtambua kwamba yule katambulishwa na mjumbe kwamba ni mkazi wa eneo fulani. Hata ikitokea issue yule mtu tunamwandikia labda barua ya kazi, aidha barua ya kwenda kuchukua passport, itatusaidia labda huenda mtu si Mtanzania. Kwa hiyo lile wajibu atawajibika mjumbe ambaye amemwandikia ile barua.
Ni majukumu mengi wanayokabiliana nayo kila siku bila kuwa na uwezeshwaji mkubwa toka serikalini. Hata wakazi wa maeneo yao wanakiri umuhimu wa wajumbe si tu katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini hata katika uratibu wa shughuli zingine za maendeleo.
Kwenye serikali yetu wamepewa tu cheo, lakini hawajapewa mamlaka kamili na ule ushirikiano, kwa sababu mjumbe wa nyumba kumi anachukuliwa kama tu mtu wa kawaida, ila yule ni askari, kwa sababu ndio anamjua mtu mmoja mmoja na nyendo zake. Hata akimwona mtu mgeni anajua huyu mgeni anafanya nini.
Vyombo vya ulinzi na usalama kama jeshi la polisi ambalo lina wajibu wa kulinda raia vinapata msaada mkubwa kutoka kwa wajumbe hawa kupitia utaratibu wa polisi jamii ambao jeshi la polisi limeweka mwakilishi kwa kila mtaa na hivyo kurahisisha upatikanaji wa taarifa za uhalifu na mambo mengine.
Wajumbe hawa ndio wanaokaa na wananchi. Tunapoongelea uhalifu, uhalifu uko kwenye familia zetu ambako wajumbe sasa ndiko wanakoishi. Kwa hiyo mchango wao unakuwa muhimu sana, kwa sababu wao ni jicho la kuona kila kinachotokea kwenye familia, kila kinachotokea kwenye mtaa, lakini kila kinachotokea kwenye jamii. Wao katika ngazi yao wana uwezo wa kukamata makosa madogo madogo, lakini wana uwezo pia wa kutoa taarifa za uhalifu wakubwa.
Ni mfumo unaoelezwa kuwa na umuhimu mkubwa katika kusaidia kuzuia uhalifu. Pengine wadau wanaona hivi sasa ni wakati mwafaka kwa serikali kuweka utaratibu mzuri kuwawezesha wajumbe hawa kutekeleza majukumu yao. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.